Hapana mkwe, saa hii yenye yamechemuka ni ya Gachagua. Ni ya Gachagua.
Makamu wa rais.
Makamu wa rais Hakuna shida, hataki rais aende popote pale kufanya maendeleo.
Kafanyaje mkwe?
Akienda kufanya maendeleo popote anaonekana kwamba anaenda kinyume na nini.
Atakayegombea yote upinzani?
Mimi nitampa upinzani. Hata Mkenya yeyote atampa upinzani. Sababu gani?
Mkwe ndio.
Mpaka rais aende ground, akifanya vizuri Wakenya watampea kura.
Na mkwe hapa wa Bango TV, niko na mkwe wangu mwingine Kenya. Mkwe, habari mkwe?
Niko salama ndugu mkwe.
Ehe, mkwe, majukumu yanakwenda eh?
Yako tu mkwe.
Sawa. Mkwe vipi, mbona chini ya mti tena?
Mimi niko chini ya mti, mambo imechemuka Kenya.
Eh?
Hapa kuna shida. Hata sio gharama ya maisha imepanda, jua limewaka, kila kitu imechemuka.
Mkwe poleni bwana. Vipi kuna lolote tena limeibuka lingine Mheshimiwa Raila Amolo Odinga labda na Mheshimiwa Ruto? Maana hao ndo wanachemsha jua kweli kweli hapa.
Hapana mkwe, saa hii yenye yamechemuka ni ya Gachagua. Ni ya Gachagua.
Makamu wa rais.
Makamu wa rais Hakuna shida, hataki rais aende popote pale kufanya maendeleo.
Kafanyaje mkwe?
Akienda kufanya maendeleo popote anaonekana kwamba anaenda kinyume na nini matarajio yao ya kampuni yao, vile anataja Kenya ni kampuni ama iko na shareholders.
Kwa hiyo Kenya yeye anaita ni kampuni.
Yeye anaita kampuni, anaita shareholders. So na president amerealize kwamba hiyo ni kutaint jina ya nchi kuiita kampuni. Sasa ameenda ground kufanyia watu wote maendeleo.
Mkwe tafadhali.
Yeah.
Kwa hiyo Kenya yetu itafikia wapi? Maana kama mambo yanakuwa hivi unaita shareholders, unaita kampuni na kwaje? Unaona mtazamo wako upo wapi mkwe hapa?
Tukiendelea hivi hata employment ya vijana wetu pale regions zile ambazo zina zikika kwamba haziku support presidential bid ya Rais William Ruto asitapata maendeleo. Hakutakuwa na maendeleo. Hivyo ndivyo Gachagua anataka, lakini pia rais ni ameinuka, anaenda tu, anaendelea kufanyia watu maendeleo.
Uzuri ndio huo sasa.
Yeah.
Lakini unaona kuna mwelekeo salama hapa kati ya rais na makamu wake mkwe?
Mimi sioni, kwa maana haya yamekuwa yakitendeka tangu zamani. Ile chama ambayo imewachagua kuja uongozini sana sana kama Kenya hapa because of multi-party democracy, mnaiacha, mnaunda chama ingine, mnafanya formation ingine. Yeah. Mnaform chama ingine. So that's what is happening. Saa hii vile Gachagua anajitenga, possibly itakuwa kwamba region yake ataitenga.
Eh bana.
Yeah.
Mkwe, 2027 tunampa nani kiti?
2027 naona opposition ikienda ku excel.
Wewe kiti utampa nani? Utampa nani kura yako? Atakayepita yote mini upinzani utampa au? Atakayegombea yote upinzani?
Mimi nitampa upinzani. Hata Mkenya yeyote atampa upinzani. Sababu gani?
Mkwe ndio.
Mpaka rais aende ground, akifanya vizuri Wakenya watampea kura.
Na wewe utampa?
Watampea kura, lakini mimi kwangu ninaona kwamba hapa hakuna maendeleo tena.
Mkwe, kwa hiyo utoi kura yako kwa
Huyu itapotea. Hiyo itapotea. Hiyo ni kupotea, itapotea. Ukweli hii itapotea.
Mkwe, Mkwe, mimi nakushukuru sana.
Itapotea.
Asante sana mkwe.
Asante mkwe. Hiyo itapotea, itapotea ndugu yangu, hiyo itapotea kwa maana watu wateseka hapa chini, watu waliambiwa watakuwa bottom up, hakuna kitu like bottom up. Hapa chini ni nduru tu zinapigwa.
Mkwe.
Yeah.
Poleni mkwe, shukrani sana. Basi wewe endelea kukaa kwenye kivuli bwana mkwe.
Asante.
Asante mkwe.